Nipende kukushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya michezo na burudani. Kumbuka ni Talent Online TV na hii ni Talent Sport inakujia moja kwa moja kutoka hapa kila siku za wiki masaa 24 siku 7 za wiki, na kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari zetu za michezo na burudani. Tuko Jangwani, tunaambiwa kaze ni kazi, kazi leo uhuru. Namna hiyo ni kwamba kocha Cedric Kaze anashuka kikosi chake ama atashusha kikosi chake cha kwanza leo dhidi ya Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba Kaze raia wa Burundi amefanya kazi na Yanga kwa takriban wiki moja tangu alipowasili kuchukua mikoba ya Zlatko. Namna hiyo ambapo wakati macho na masikio ya wanachama na mashabiki wa timu hiyo wakiwa na shauku ya kutaka kuona mabadiliko katika mchezo ama mazoezi ya muda mfupi ambayo Kaze ameongoza tangu alipotua nchini, ni wazi kuwa alitaka kuwa na mfumo ambao atautengeneza ama utatengeneza nafasi nyingi za kufunga tofauti na ilivyokuwa awali. Kupitia gazeti la Mwanaspoti limshuhudia Kaze akifanya kazi ya kuwaleta pamoja wachezaji wote wa kikosi cha kwanza na wale ambao walikuwa hawatumikii ili kuwapa nafasi upya ya kuingia katika kikosi chake cha kwanza. Kocha huyo alionekana akizungumza kwa muda na Waziri Junior ambaye hajapata nafasi ya kucheza Yanga tata mechi moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu aliposajiliwa akitokea Mbao FC iliyoshuka daraja. Mazungumzo ya Kaze pia yaliweza kuwahusisha Haruna Niyonzima, lakini baada ya mazoezi aliwaita pembeni Deus Kaseke, Lamine Moro na Zawadi Mauya. Namna hiyo. Kaze mwenye miaka 40 alisema lengo lake kuzungumza na wachezaji ni kuleta timu pamoja na kila wachezaji kujiona ana umuhimu katika michezo ama kikosi chake. Anasema ni kawaida yangu kusema na wachezaji wawili ama watatu kabla na badala ya mazoezi. Lengo langu nataka kila mchezaji aone ni sehemu ya timu, isiwepo kujisikia thamani yake ni ndogo kuliko wengine. Hilo naamini litazaa umoja wenye nguvu ya kufanya vitu kwa pamoja na vikatimia. Katika mchezo wa leo, kocha huyo alisema tayari ana kikosi cha kwanza kwa muda mfupi alokaa na timu na anaamini kinaweza kufanya vizuri huku akiendelea kufanya maboresho. Anasema nimeendelea kuwasoma wachezaji katika mazoezi yanayowafanya ama wanayoyafanya kila siku. Nimeanza kukiona kikosi cha kwanza, ndio maana kabla yote nilitamani kila mchezaji ajione ndani ya kikosi ili asiwepo wa kuona majukumu yake si muhimu. Kwa upande wao Polisi Tanzania ambao walikuwa na mazoezi ya mwisho jana kwenye uwanja wa Uhuru, wanaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini mipango yao ni kuibuka na pointi tatu. Kocha wa Polisi Ali Suleiman Mtuli alisema timu yake haina presha na mchezo huo na wamejiandaa kushinda. Nukuu, anasema kwenye soka hakuna timu kubwa, tunaiheshimu Yanga kama timu kongwe nchini, lakini tulichokifuata ni ushindi na anaamini tutashinda mchezo wetu. Yanga na Polisi zimekuwa timu ngumu kufungana katika michezo miwili iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati mchezo wa kwanza wa msimu uliopita, mshambuliaji wa sasa wa Yanga akiwa Polisi Peter Mchimbi aliwafunga waajiri wake kwa sasa ambao yote matatu katika sare ya 3-3. Katika mchezo wa marudiano uliofanyika uwanja wa Uhuru wa uwanja wa Ushirika mjini Moshi, zilitoka sare ya bao 1-1. Yanga ilikifungwa, bao la Yanga likifungwa na Tarik Saif ambaye sasa anaichezea Polisi Tanzania. Yanga inashuka katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Oktoba 3. Lakini Polisi Tanzania ambao mchezo wa leo unakuwa wa saba katika msimamo wa ligi kuu inashuka kwenye uwanja wa Uhuru ikiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Gwambina, mchezo uliofanyika Jumatatu mjini Moshi. Hadi sasa Yanga imecheza michezo mitano ikishinda minne na sare moja na Katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu, huku Polisi Tanzania ikiwa imecheza mechi 6 ikishinda mechi 3, sare 2 na kufungwa mchezo mmoja. Inashika nafasi ya saba ikiwa na ukuta imara ulioruhusu mabao matatu pekee. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uenda kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunaomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, tano notification. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.